Ndo Samia kwa sasa. Lakini Samia yeye alivyo sio mjumbe wa lile baraza la mawaziri, unamwajibishaje? Yani wanajaribu kutengeneza vitu ambavyo president anakuwa untouchable, and then yani president ni untouchable, lakini kutengeneza state capture ni rahisi kuliko watu wanaomchagua rais, kwa sababu state capture wanamuingiza rais kwenye mkenge, kama tulivyoona mambo ya Samia, DP World, mambo mengi yamepita hapo. Wale pale waliokuwa na sharadia DP World wana maslahi yao binafsi, maslahi ya public hayatajwi, lakini ukifuatilia kuna vitu vya private. Ndio maana tukasema ile Zondo Commission ya South Africa walijaribu kuteka baadhi ya makampuni, kama nitakumbuka vizuri, kuna kampuni ilikuwa inaitwa Eskom ilitekwa kabisa, kwa maana ya ile percent na share, ilikuwa na share sehemu husika, lakini kwa sababu walifanya ni part and parcel ya Zuma, hakuna mtu yoyote wa kuoji Zuma, anaojiwa kama nani? Na baada ya pale ndo South Africa wakaweza kutengeneza katiba mpya, na ndio maana katiba mpya ya kwetu hapa sisi haikubaliki na watu hawataki katiba mpya iwepo, kwa sababu sisi tukitengeneza katiba mpya CCM wakiwa wanahusika, we have to be very much keen. Yani tusipokuwa makini, wanataka kutupitisha kwenye njia ambazo si sahihi, kwa sababu wao wanawaza kwamba okay, sasa hivi itafika muda CCM haiko madarakani, haiko madarakani. Okay, wanafanyaje? Wanafichaje yale mambo, sijui Tegeta escrow, sijui mambo ya ile inaitwa nini, Balali wakasema kafa, kumbe Balali amekwenda amekutana na Dr. Mvungi, karudi hapa da Mvungi kauliwa. Wenye akili wanajua hivyo vitu namna vinavyoendeshwa. Kwa hiyo state capture kwa Tanzania kwa sasa, yani hii mada imeenda vizuri, sio swali, ni kitu ambacho kipo. Ndo maana mpaka sasa hivi Samia aliwahi kutoka akasema, ise, mimi ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii, sitaki utekaji. Lini aliwahi kukemea? Amekemea walioandamana Oktoba 29, akasema hao walioandamana Oktoba 29 walikuwa si wa Tanzania. Baadaye akaja na lugha nyingine. Kwa hiyo wanaompoteza ni wale ambao tayari wameshakamata taifa, kwa sababu ukisema state capture manake nchi au taifa imekamatwa. Rais mliomsema nyie mmemchagua yuko pale mbele, ni kivuli tu, hana sauti yoyote, hawezi kuongea chochote. Ndio maana sehemu za madini muhimu zile madini, sijui Mchuchuma, sijui mambo yote yale wanakamata wao wenyewe. Eneo muhimu, rais kwanza wameshamsilence, hawezi kuongea kwa kauli yake kama ambavyo yeye alikuwa anajinadi mwanzo. Ndio maana ukitaka kufuatilia vizuri kama Tanzania kuna state capture, Samia anaingia, Magufuli kafariki, akiwa Tanga kule, akasema Magufuli alikuwa mkali sana sijui na nini. Sasa hivi anakuja kivingine, akaja na maliziano. Maliziano, watu wamekaa chini kwenye maliziano, mtoe Mbowe ndani tuanze kuzungumza. Baadaye Samia akabadilika kama chameleon, yani it's like kinyonga ambaye akifika sehemu anajibadilisha, alafu anafikiri anapojibadilisha yeye na Watanzania wanabadilika hivyo, kitu ambacho sio sahihi. Na ndio maana kwenye Zondo Commission ya mwaka 2022 ile skendo ile ya South Africa waliweza kubaini kwamba ise, ili tuweze kukaa vizuri lazima kuna baadhi ya taasisi za serikali ni zipi zilizoguswa, mojawapo ikiwa ni hiyo Eskom. Sasa Zondo Commission kwa kuwa alikuwa ni mtu ametokea kwenye judiciary, Kulikuwa kuna kitu cha kuamini na alikuwa ni Chief Justice msaidizi, na watu iliitwa hivyo baadaye walipokuja kuona kwamba Zondo Commission ilikuwa inasema nini kuhusiana na hiyo nini, hiyo state capture. Sasa kwa Tanzania mpaka hapa tulikofikia, kama kuna mtu anaweza kuniambia na akaniconvince akasema Samia kuna siku aliongelea kwamba sitaki utekaji nchi hii, kwa sababu wewe rais tumekupa mamlaka kama wananchi as a public, sio as a private. Sasa kuna watu wanaona kwamba hichi kitu ni public, ni public, lakini wao wataka kigeuze kiwe private. Ndio kitu ambacho kimefanyika kwa Samia. Samia kwa sasa it's like a side show, yani yupo tu kama crown pale, lakini hana sei yoyote. Watu wamemwambia uchaguzi ukifika, either no reform no election haiperform, either wananchi hawataki, tutakulinda sisi. Ndio maana unaweza ukaona ni vyepesi kuzungumzia watu waliokufa Oktoba 29 kwamba ni wachache, lakini sio kitu chepesi kusema kuna watu walikufa hata kama ni wawili. Damaria, nasikika? Nasikika?
Unasikika, unasikika.
Ehe, kwa hiyo ifike muda watu waache kumung'unya maneno. Lazima tuongee kitu ambacho sisi tunaona kwamba this is the best way how we have to go. Hatuwezi kwenda kwa namna ambavyo state capture ipo. Kule Angola walikuwa na vikundi kinaitwa Futongo. Futongo. Mtu yote akigugu hata hapa akasema ise Futongo ni Angola, kama sijakosea nchi, atapewa details zote. Sasa state capture ni kitu kibaya kwa sababu kinaondoa uhalisia wa public means of owning the country, kinaleta private. Yaani wewe ukikaa ukahoji kwamba ise, kwa nini sasa hivi watu wanatekwa? Ukitaka kuprove hiyo, angalia kila mtu aliyeongelea utekaji, hayupo ambaye hajapita kwenye njia ya kusulubiwa. Wewe unaongelea wewe utekaji, wewe nani? Watekaji wapo, wanajulikana. Walioua watu Oktoba 29 wapo, wanajulikana, lakini ukiwataja you will be silenced na utakufa, nakwambia. Yaani imkute mtu ambaye yuko tayari kwamba ise, kwa nchi yangu ninavyoijua ni bora kufa nikiwa nimesema ukweli kuliko kufa nikiwa photocopy. Tusidanganyane hapa. Yaani kwa sasa Samia sio rais wetu, ni rais wa watu wa private ambao wana mambo yao wanayajua kwamba nchi hii ukiulizia sasa hivi uranium wanachimba nani, hilo jibu huwezi kupewa, isipokuwa wewe utaitwa mchochezi na unakamatwa, unakuwa abducted, you be silenced, hakuna atakaye kuulizia tena. Kwa hiyo ni vizuri watu, na mimi kinachonisikitisha, mimi natembea Damaria, mimi natembea, yani napita sehemu tofauti tofauti kujaribu kuangalia ile base rate kwamba ise katika level ya kawaida uelewa ukoje, watu wanafahamu kwamba hapa walipo mama ntilie, wewe inawezekana ukawa unauza chakula pale, unauzia watu, lakini je, pale ulipo na kuuza chakula chako, hiyo ni opportunity, lakini unajua kwamba ukutakiwa wewe kuuza hiyo mama ntilie? Unajua nani anayesababisha wewe usijue hiyo? Kwa sababu kuuza mama ntilie sio kitu kibaya, ni opportunity. Lakini je, ulitakiwa kuwa na opportunity hiyo? Sasa tukifika sehemu vizuri, na kama kuna kitu ambacho watu hawajaelewa, iko hivi, Tutakufa wengi, na ambao tuko tayari kufa tunaongezeka kila kukicha, kwamba ise wale ambao wako tayari kufa wanaongezeka kwa sababu tunaamini kwenye ukweli. Sasa hivi ukisema unawagusa wale ambao wanatengeneza private institution badala ya public, wapo na wako wengi. Mimi nimesikiliza klipu za Polepole. Yaani nchi hii ilitakiwa Polepole kama kapotea, tunaandamana kwa ajili ya kwa nini hatumuoni? Hatuwezi kuwa tunamsoma kwenye vitu ambavyo alikuwa anaviongea, alafu eti kuna mtu anakaa yeye na familia yake anaishi vizuri, alafu kwamba sisi hatutakufa. Kizazi kijacho kuna siku kitapiga kelele kwenye makaburi yetu, nasema hamkuwa na wajibu, mlikuwa mnadanganywa, mnaletewa vitu rahisi, mnaamini, baada ya kutengeneza nchi ikaendelea kuwepo. Ndio maana sasa hivi wale private ownership of the state, kwa maana ya serikali, wanaamini kwamba hii historia itapita na wao wataresti. Lakini nikwambie kitu kimoja Maria, ni vigumu sana kudanganya umma. Ni vigumu sana kudanganya umma. Hicho kitu hawajaelewa. Wao wanajua kwamba wamechukua Mdude, Lissu kapigwa risasi, mpaka kesho aliyempiga risasi hajulikani. Hajulikani. Na faili halipo. Haya, kila anayetokea kuongea, sisi tunaishi kwenye maisha magumu kiukweli, ya kujificha ficha, ukae kama hivyo, lakini hawataki maslahi yao wao na familia zao ziguswe. As if kuna mtu ambaye alikuja duniani kama msaada. Yaani sisi tumekuja duniani kama msaada, tumetupwa tu. Hatuwezi kukubali vitu vya namna hiyo. Ndio maana kila mtu anayetokea utaona mambo yanayokuja kupitika hapo kwa ajili ya kufunika, lakini for the first time na kama sio second, Tanzania state capture ipo na waliokasimishwa hiyo ni jeshi la polisi. Kwa hiyo kuna muda utafika jeshi la polisi tukisema tunataka kupruni, kutengeneza watu ambao ni watu kweli, kuna watu wasije wakatudanganya kwamba ise mimi nilikuwepo kipindi kile lakini nilikuwa napambania taifa. Ni uongo wa wazi, kwa sababu polisi ndo wanaotuua na kututafuta kila siku kukicha. Unatafutwa, unaishi kama digidigi kwenye nchi yako, alafu eti kuna mtu anakaa mbele anasema Tanzania ni sehemu ya amani, kisiwa cha amani, nchi zingine zibadilike. How? Yani wewe unaweza ukasema yani nchi ya mambo ya ajabu sana. Baraza la mawaziri itakuwa limshauri rais vizuri, rais mwenyewe hayuko tayari kushauriwa vizuri. Angekuwa yuko tayari kushauriwa vizuri, kuna some indications tungeona, lakini kwa sasa sio kitu sahihi. Tusimuunye maneno, tutakao kufa tuko wengi, kwa sababu kumtafsiri Mungu sio kitu chepesi sana, ni kitu kigumu sana, na ndio maana watu wanaokuja kutafuta sisi na kutuua, kututia ulemavu. Yaani ulizaliwa unatembea vizuri, unatiwa ulemavu, unavunjwa miguu ili kusudi wewe uweze kunyamaza. Alafu wale Mungu anawaona, lakini kuna siku watajibu muda ukifika. Kwa hiyo tusitiwe uoga. Uoga tukatae kabisa, kwa sababu uoga ndio sehemu sahihi ya wao kujificha. Usione tuko hapa tunazungumza hapa kwamba ise kuna moja mbili tatu, mtu unakatiwa network, si unafanywaje, unatafutwa. Wenye viti wa CCM wa mitaani huko wamekuwa kama wao ndio threat na vitu kama hivyo, lakini tusirudi nyuma kwenye kuongea ukweli. State capture Tanzania sio swali, ipo na rais ambaye yuko pale juu kama Samia, Tayari wameshamtia kwenye mfumo, na mfumo wa Samia walikomtia walianzia na DP World. DP World pale kuna watu wali initiate Samia auingie ule mkenge, achukue zile hela, unamkemea nani? Yaani ni rahisi sana ukifuga mbwa, na binadamu wengi hawaelewi. Kinyesi cha mbwa wanasema kinanuka, lakini sio cha ng'ombe, kwa sababu wanamkamua maziwa. Ila mbwa ukiwa unamuuza kinyesi chake hakina harufu. Binadamu wako hivyo. Ndio maana kuna siku nilitweet nikasema hivi, namshukuru Mungu aliyesema hivi, binadamu utazeeka, utapata maradhi na utakufa. Ukiondoa hivyo vitu vitatu hivyo, binadamu kama watu wa CCM, nani anaweza kusema Mungu yupo? Nani? Wanaapa kuilinda nchi alafu wanakwenda kuiuza nchi. Sisi tulioko huku tunakaa ni watu wajinga tu ambao wafikiri. Hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kwenda hivyo, lazima tukatae, na muda unakuja. Tuna akili timamu, tunajua kwamba wanafanya hivyo, aidha wamepanga vitu viwili. Samia akiwa anatoka madarakani ile 2030 Lissu ndo aachiwe. Sasa ni bora kuandaa maandamano ya Lissu kuachiwa, kwa sababu kwa namna ambayo tunakwenda mahakamani na kuona sio kitu sahihi. Uwezi ukajilazimisha wewe kuua watu wengine ukaona uko sahihi. Yaani wewe unakaa na familia yako, umetoka huko ulikotoka, umetuma. Kwa mfano, tuchukulie mfano Mshabange kuwa alitekwa wakafanikiwa, tungekuwa wapi leo? Tungekuwa tunasema oh, maneno tu, lakini wale waliomchukua wapo na wanaona wanatucheka sisi. Sasa ifike muda to draw line bana. Mimi kama mimi siwezi kuamini kwamba kuna mtu yuko sahihi yuko ndani ya CCM, siwezi kumwelewa, haiwezekani, kwa sababu Watanganyika tumeuliwa, tumeuliwa. Kama watu wameuliwa kwa kupigwa risasi za moto, na ninyi mtaka kulivua hili.